Tumewasha.
Namshukuru Mungu sana na furaha kwa kupata nafasi nyingine kwenye maisha yangu, so na furaha kiukweli.
Mwaka 2018 huu kwenye mziki wako umeonekana kuna vitu vikubwa sana umevifanya. Actually, kitu gani kingine ambacho watu wakifahamu kutoka kwenye mziki wako ambacho umeplan kukifanya kwa mwaka huu?
Vitu vingi sana. Sasa hivi ni kazi, zinakuja kazi nyingi. Album yangu iko tayari. Yeah, I can't wait kuitaja tarehe ambayo album yangu inatoka. So mambo mengi kwenye mziki sasa hivi yanakuja. Na pia Love and Money Tour haijaisha, inaendelea. So watu wakae, I mean waendelee kunifuatilia. Kuna vitu vingi vingi vinakuja zaidi. Yeah.
Sawa, kwenye brand yako sasa hivi ya African Boy naona imekuwa kubwa sana, t-shirts na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Actually, haujafikiria labda kuwa kama record label ambayo inasaini watu kwa kufanya mziki?
Kwa sasa hivi sijafikiria bado, lakini ni kitu kizuri pia kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Hiyo ni biashara pia, afu na kitu ambacho kinasaidia pia hata watu wengine. So bado naendelea kufikiria, itakapofika time nitafanya. Yanajipanga zaidi.
Sawa, tunajua Vanessa na Mdee Music na wewe pia unafanya kazi pia. Actually, haujafikiria labda kujoin nao katika Mdee Music ili kufanya kazi pamoja?
No. Vanessa anajitegemea. Vanessa ni Mdee Music. Ile ni recording label yake, ni kampuni yake. Ndio tuko kwenye mahusiano, lakini ile ni kazi yake mwenyewe ambaye yeye anaifanya. Mimi nitaandaa kitu changu kama itafika muda.
Hujaplan hata kupata mtoto?
Yaani hivyo ni vitu vyote ambavyo wataona. Ujue hatuwezi kusema bwana sisi tarehe fulani mwezi wa fulani au mwakani, no. Mwenyezi Mungu ndiye ana mambo yake, unajua. Alafu sio kila mtu unaweza kuwa sawa, tuna watu wengi, siwezi kuamini kama nina chuki na watu au nini, lakini sometimes sio kila kitu sio lazima watu wajue. Watakuja tu kuona muda utapofika. Yeah.
In East Africa, JUX ni msanii mkubwa sana. Actually, tunatamani kukuona labda kwenye maeneo mengine ambayo wasanii wengine wamefika. Una plan za kufika international na strategy ikoje mzee?
Yeah, ni kazi. Albamu yangu mpya na collab nyingi za watu wa nje. Bado naendelea kufanya kazi. Si stress wala sijiumizi sana kichwa kusema kwamba ni lazima nifanye kitu fulani. Mimi nafanya kitu fulani kama kitu nakifeel, umenielewa? Na naamini kwamba mtu unapoenda kimataifa ni unajitangaza vizuri na muziki unaotangaza. So kila kitu kinaenda kwa step na kila kitu kina time yake. Umeelewa? Unajua unaweza ukawa unatangulia unataka kwenda kwenye sehemu ya kimataifa ukaenda afu ukashindwa ku maintain na kuendelea tena. Unafanya collab moja kubwa, ukifanya hiyo ndio inakuwa basi, afu unakuwa yani umefika kwenye sehemu ambayo unasemaga kwamba mtu ukifika namba moja unakuwa una sehemu ya kwenda, inabidi urudi tu chini au ukae pale pale. So lazima kila kitu kiende kwa step. Unapofika kuna stage fulani ya juu sana au kubwa sana, inabidi uweze kuimaintain. Sio unafanya kitu kikubwa alafu kesho yake unarudi tena chini ulipotokea. No, so mimi hadi nifikie kwenye level ambayo naitaka mimi, sitaki tena nirudi chini. Nataka ni maintain. So nafikiri kuendelea, mimi bado nafanya muziki. Naendelea kupambana na mimi natamani kweli nifike kwenye muziki wangu ujulikane na watu wengi zaidi. Niko kwenye hiyo process, naendelea kupambana brother. Mimi siwezi kabisa. Kwanza hata kuwa kiongozi, yani kuwa bana mimi labda ndo mimi nawaongoza nyinyi wote kiongozi, naweza kuwa boss tu. Tena boss, mimi nitakuwa boss mzuri sana kwa sababu mimi nina huruma sana. Kwa hiyo kuwa kiongozi nadhani sio mtu sawa mimi kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi siasa no.
NikkiWapili, unaona unahisi anafaa kuwa rais kama
Yeah, Nikki ana vigezo ambavyo vinatupa kidogo moyo, anaweza akawa kidogo, inawezekana, everything is possible. Kama yeye ana ndoto hiyo na anaamini inawezekana. Kwanza walikuwa mama wazazi na wao walikuwa na hivyo na ndoto, leo amekuwa, so everything is possible. Yeah.
wasanii kwenye siku zao za kuzaliwa kama hivi tunaona ngoma zinatoka, projects ambazo zinahusiana na kazi zao. Wewe kwenye siku yako ya kusherehekea birthday leo, kitu gani ambacho utakitoa kwa fans wako?
Kiukweli ni mziki mzuri. Party ndio imeanza, watu waone kitu ambacho nimewaandalia. Bado nadhani kama interview ningeifanya kama baada ya hii birthday ilikuwa poa zaidi. So ndio kwanza nimefika, kuna mambo mengi yanakuja kuendelea hapa.
Tumewasha.